Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa IQRA Online TV, karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Jicho Letu kinachokujia kila siku ya Jumanne majira ya saa 2 kamili usiku mpaka saa 2:30 usiku. Utakuwa nami mtangazaji wako Taus Rajab. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni hapa ninaye, na mada yetu mezani ni uboreshaji wa jamii. Mgeni karibu.
Asante. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Alawy Ally Abdallah, ni Executive Director wa AB Hospital, ni Certified Professional Trainer na pia ni Human Resource Consultant. Mada kuu nadhani ni uboreshaji wa jamii. Ili jamii iweze kuwa ni jamii bora, kuna malengo au mikakati inabidi yawekwe sawa kufikia swala hili hapo. Kwa lugha nyingine kwa Kiingereza anaita community development. Namna gani unaweza ukadevelop ukawa na community bora. Namba moja, kuna njia nyingi zipo, lakini nimechukua highlights za njia saba kwa haraka haraka. Ya kwanza tukizungumzia ni community participation, kushirikisha jamii au ushirikishwaji wa jamii. Yaani kila mtu katika jamii ni muhimu katika maendeleo na mchakato mzima wa kudevelop. Kwa hiyo unapokuwa na ndoto, maanake hiyo tunaita kama ni ndoto, yani kuna mbinu mbalimbali au vipengele mbalimbali lazima uvifikie ili kufikia hiyo ndoto unayotaka. Kwa hiyo jambo kama hili hapo, ukitaka kuendeleza jamii, kwanza lazima uhakikishe umeshirikisha jamii nzima kiujumla, wote in total. Umeona, tukitoka hapo kuna namba 2 tunaita ownership and involvement. Ownership and involvement ni kumwengage, yani kuwahusisha tena wale wale watu, lakini pia kila mtu alihisi kama maendeleo haya yanayofanya na mimi yananihusu, mimi ni maendeleo na maendeleo ni mimi. Sasa kuna methods mbalimbali unaweza ukatumia kuwa involve watu wajione kwamba lile jambo pia ni jambo lao, kama kuwa involve kwenye ushauri, kuwa involve kwenye kutoa aina yoyote ya funds zozote zinazohitajika, kuwashauri kwenye event mbalimbali. Yaani kiufupi ni kumfanya mtu ajisikie yale maendeleo ni kama vazi lake amelivaa. Umeona? Kuna namba 3, empowerment. Baada ya tayari watu tayari kuwahusisha, na pili tayari kila mmoja ukasema umemshirikisha akaona ana ownership au anamiliki yale maendeleo, basi jambo la busara jingine linalofuata ni empowerment, kumwezesha mtu. Empowerment, watu wengi wamezoea empowerment ni financial, lakini empowerment sio financial peke yake, sio kifedha. Empowerment zinakuja kwa aina nyingi. Kuna social empowerment, psychological empowerment, physical empowerment. Unajua kumwezesha mtu, kwa sababu mahitaji ya jamii yanatofautiana. Mimi naweza nikawa nahitaji msaada wa kifedha, lakini wewe unahitaji msaada wa kifedha, fedha tayari unazo, unahitaji msaada labda wa mawazo tu au wa ushauri, umeona, au wa kupangiwa system yako. Kwa hiyo baada tayari watu kuwaweka pamoja na kuelewa lengo moja, kila mmoja anajiona ili jambo ni la kwangu, una empower, unawawezesha. Baada ya kuwawezesha, tunasema kuweka equal opportunities, kuweka fursa sawa kwa wote, bila kubagua umri, bila kubagua jinsia, bila kubagua kundi la aina yoyote. Of course, usawa wa mtu mzima ni tofauti na usawa wa mtoto katika maendeleo, lakini yule mtoto wenyewe naye ana stages zake za kumwekea usawa. Uhuru wa mtoto kucheza mfano, uhuru wa kusikiliza mawazo ya watoto. Saa nyingine unajua watu wengi wanadharau, lakini watoto wanapochipukia kufika kuanzia miaka 7 mpaka 10 huwa wana mchango mkubwa sana kwenye jamii na wana ushauri mzuri sana. Ushauri wao unaweza ukaja kwa mfumo wa mchezo, ushauri wao unaweza ukaja kwa mfumo wa vichekesho, unaweza ukaja kwa mbinu mbalimbali. Yani usitegemee mtoto akakaa chini kama mtu mzima naye akaanza kutoa ushauri. Kwa hiyo ni namna gani una uwezo wa kuchambua, lakini kuanzia mtoto mpaka mtu mzima wote waone kama umetoa nini, equal opportunities kwa wote. Ukisha provide hapo, nasema networking. Ile jamii tayari ushai connect na ulishawafanya wote wawe ni kitu kimoja, wana lengo moja, ushawa empower na ulishaweka haki na fursa sawa kwa wote. Networking ni sehemu unafanya kama gathering, wanakaa pamoja, wanajadili mafanikio, wanajadili changamoto.
Japokuwa maishani kwenye kufeli, yani hamna kitu kinaitwa failure in life.
Ndio.
Kuna kitu tunaita planning to fail na failing to plan. Yani ukishindwa kupangilia vizuri, maanake tayari ushajitengenezea namna ya kufeli kwenye hilo lengo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tukaanza hizi stages, stage by stage, kila stage inamtegemea stage. Stage ya mbele haiwezi ikafanikiwa ikiwa stage ya kabla yake hujaitekeleza kwa ufanisi. Sasa tunaposema networking, watu kukaa pamoja kujadili, maana yake nini? Mimi nitajadili success nilopata, mafanikio nilopata. Wewe unaweza ukaona ushauri wa kunishauri mimi hapa namna gani naweza nika maintain yale mafanikio yangu au nikaendelea zaidi kimafanikio. Nimefeli, ushauri wako unaweza ukanisaidia mimi, au tuko kundi la watu watano, wote tuna changamoto hiyo hiyo moja, solution itapatikana kuliko lile jambo ukilichukua peke yako, yani ile umimi ukiweka peke yako utachukua muda mrefu sana kusolve kuliko mkiliweka jambo mezani kwa pamoja. Kwa hiyo moja kati ya mbinu ya kuleta maendeleo katika jamii pia ni ile kuwajumuisha tu watu kwa pamoja, kila mmoja akaeleza namna yake. Umeona?
Ndio.
Na tukitoka pale kuna kitu tunaita rethinking, yani utafakari tena upya na kujitathmini upya. Kiufupi, in more technical terms tunaita ni evaluation yani. Umeona? Kujitafakari tena upya. Je, lile lengo tuloanza tumefikia wapi, kwa asilimia ngapi, na target yetu ilikuwa wapi? Tumefeli wapi, tunajisaisha wapi, na kwa muda gani tunajiwekea? Umeona? Yani pale ndo muda unaweza ukabadili.
Ndio.
Lengo ni lile lile, ndoto ni ile ile, ndoto siku zote haibadiliki. Lakini je, njia ya kuendea ile ndoto ndo unaweza ukabadilisha. Umeona njia hii hapa nimeenda haitumiki sawa, ukadiverge ukatumia njia nyingine, lakini target yako ni nini? Ni pale pale kwenye lile lile lengo. Kwa hiyo hapa ndo muda sahihi wa mtu kukaa chini sasa kujadili tumefanikiwa kwa kiwango gani, tumefikia kwa stage gani, na tuna aim kufikia percent fulani ndani ya muda gani. Umeona, hapa ndo muda unaweza kuanza kuweka sasa mikakati au tunaita nini, action plan yako, yani mkaanza kujiwekeza community. Bana, tunataka mwaka ukifika baada ya miaka 5 eneo fulani kuwe kuna kituo cha afya. Je, kile kituo cha afya hakiwezi kujijenga chenyewe? Tunawezesha vipi mpaka kile kituo cha afya kijengwe? Fulani atatusaidia kitu fulani, huyu atasaidia hivi, fulani anajuana na mtu, ndo uzuri. Umeona sasa hiyo kujuana na mtu, tunarudi katika hatua ya nyuma tuliosema networking. Ili ujue fulani anajuana na nani, lazima mkishakaa kwenye networking ndio utaweza kumjua, je, huyu ni nani.
Ndio.
Umeona? Tukishatoka kwenye phase hapo tunaita advocacy, yani utetezi wa jamii. Of course, baada ya process zote lazima kuwe kuna baadhi ya wawakilishi, kazi yao kuu ni nini? Ni kutetea maslahi ya ile community au ile jamii husika. Utetezi huo ni usalama kwanza kwa wao wenyewe, pili kuhakikisha, maanake unapozungumzia community kuna kitu kinachozunguka baina yao which is fedha. Je, ile fedha inakuwa secure kwa namna gani? Yaani hapa tunapozungumzia utetezi wa jamii hatumaanishi kwamba labda wawepo vyombo vya sheria au maaskari tu peke yao, no.
Ndio.
Yaani kuwepo watu wanaodeal na masuala ya finance, wajue okay, watu wa finance hapa, wana sheria hapa. Utetezi wa jamii pia tunahitaji hata madaktari waweze kutetea pia afya za community. Kwa hiyo kuhakikisha swala la utetezi wote. Tukitoka hapo tunaingia kwenye swala linaloitwa learning.
Sawa. Ndio.
Learning ni kwamba kuendelea kuelimisha community in general. Muda baada ya muda, tunasema binadamu huwa na tendency ya kukumbuka lengo kwa muda fulani, lakini kuna muda anakuwa kidogo anapata usahaulifu. Kwa hiyo ile kuendelea kuwaelimisha from time to time.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni stage 7 kwa haraka haraka na ni introduction fupi yani ya community development.
Sawa, tukirudi kwenye stage ya kwanza, umesema ni ushirikishaji wa jamii.
Yes.
Ni kivipi ushirikishaji wa jamii unaweza kuboresha jamii?
Okay, ushirikishaji wa jamii.
Ndio.
Hivi mfano ni sawasawa na kusema kwamba sheria itungwe bila kupita bungeni. Umeona? Ingekuwa haijawa involved na kundi la watu. Wale wabunge ni wawakilishi wetu sisi hapa. Umeona? Bila kupitishwa pale, wale watu of course wanahoji, Wana evaluate, kuna wanaokubali, kuna wanaopinga, kila mmoja na hoja yake, mpaka wanapofikia tayari wamekubaliana na kitu fulani, ina maana kimeshapita kwa watu wote. Yaani unajua mwanadamu kisaikolojia, kumletea kitu bila kumshirikisha anakuwa ni mgumu zaidi kukipokea kile kitu, lakini once unapomshirikisha jamii, kwa wao unakuwa unawapata, yani kuna ile acceptance fulani jamii, ah bana, hichi kitu kweli tuliambiwa hichi, tulikisikia hichi, ndio hivi hivi tunavyoenda yani.
Mm.
Yani hapa ni more of psychological effect kuliko hata implementation. Okay, unaweza ukaimplement ukaanzisha, lakini no, ukianza na kuelimisha watu, mfano kama kampuni mpya inapoanza, kabla kuanza kampuni anaanza matangazo, itapita gari, itapita sijui pikipiki, watazungumza kwenye radio, ili nini watu wawe aware na kile kitu, yani bana, kuna jambo fulani linakuja au litakuja kabla kuwepo.
Ndio. Mm. Sawa. Si stage ya pili usema umiliki na ushirikishaji.
Yes, ushirikishwaji, yes.
Ndio. Ni kivipi umiliki na ushirikishaji vina relate?
Okay. Ili kwanza utake watu wawe na umiliki wa kitu fulani, lazima kwanza wawe wameshirikishwa.
Mm. Ndio.
Yani bila kuwashirikisha, yani ownership comes with involvement. Without involvement hauwezi kupata ownership.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ili wewe mimi hapa nikisema nataka uone umiliki wa kitu fulani, ni lazima nikushirikishe kwenye hilo jambo na ni convince wewe kwa kila hoja utakuwa nayo, kwa kila swali utalokuwa nalo kichwani, kwamba jambo hili pia na mimi linanihusu, hili ni jambo langu.
Ndio.
Mfano mdogo tunaweza nikachukulia, tukisema mfano tulileta, tuko msikitini pale, nataka karibia na kuswali, limeingia jeneza.
Ndio.
Kwenye kubeba jeneza kulipeleka mbele pale, kila mmoja anachukua ownership, anasema bwana, huyu marehemu ni wa kwangu, ni ndugu yangu, anambeba anampeleka, tunamswalia pamoja, tunamzika pamoja. Pale hamna mtu alowahi ile kuingia kwa maiti tu msikitini peke yake ni involvement, yasha involve jamii. Ownership ni kwa wale watu sasa kuanza kushiriki. Of course katika jamii sio huwezi ukapata 100%, lakini utapata asilimia kadhaa, lakini iliyokuwa iko serious na iko interested.
Mm. Ndio.
Umeona, pale ndo namna pekee unaweza ukapata, unaweza ukasema, unaweza ukapata watu baada ya tayari kuwaelezea lile jambo, baada ya tayari kuwaonesha faida zake, kwa sababu okay, mwanadamu kawaida hawezi akakubali kufanya kitu mpaka kuona faida yake, japokuwa faida hamna anayeweza kutabiri the outcome itakuwa, lakini unajaribu kutoa the best positive answer unaweza kumjibu mtu.
Ndio. Na vipi kuhusiana na uwezeshaji? Ni kivipi unaweza kuwezesha ili jamii kuwa bora?
Yes. Uwezeshaji nitachukulia mfano, samani kidogo, tutavuka bahari nitaenda Zanzibar.
Sawa.
Zanzibar kuna kitengo alianzisha Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi.
Mm.
Umeona, alianzisha Wizara ya nadhani ni Biashara, Uchukuzi na Uwezeshaji. Kuna kitengo kipya kilianzishwa kinaitwa Wakala wa Uwezeshaji, yani empowerment.
Ndio.
Kile ni specifically kwa ajili ya kuwezesha wananchi, especially kwa Zanzibar kule ni Wazanzibari tu, kuwezesha financially, economically, masuala ya afya, umeona.
Mm.
Kwa hiyo kama tuna jambo letu, huu ni mfano tu tumetoa wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi tukiwa tuna jambo letu, okay, tunafikiria je, hawa watu tunawawezesha vipi? Mimi nimewakusanya watu, okay, tunataka tufungue shule.
Ndio.
Ile shule jua kabisa ile jamii inayozungumza nao labda kifedha wana struggle, hawana hela. Je, nawawezesha vipi mimi kama mimi? Nitaenda nitawaombea msaada. Je, mimi mwenyewe kama mimi naweza nikasupport? Au kuna mtu ndani ya community anaweza akajisponsor yeye akasponsor na watoto wa wenzake kadhaa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni namna ya kutafuta, ni mbinu, inategemea na swala gani unalotaka wewe. Yaani unataka kudevelop kitu gani? Kwa hiyo kulingana na kile kitu wewe ndio unajua, okay, mimi hapa naweza nikawawezesha kwa empowerment, nikawa empower kwa mbinu gani au kwa namna gani.
Mm.
Umeona? Kuna mwingine kama niliongea nadhani nikwambia, kuna mwingine kifedha yuko vizuri lakini hana mshauri.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema kwamba nimpelekee msaada wa kifedha yule mtu umsaidii bado, au mtu hana hela, yeye anachotaka yeye ni hela, ushauri tayari anao na kila kitu, lakini wewe unaendelea kumpa ushauri, bado hujasolve hilo tatizo yani.
Mm.
Unahisi msaada wa kifedha unaweza kuboresha jamii bora?
Kwa namna fulani unaweza, kwa sababu changamoto kubwa sana iliyokuwepo kwamba watu hawawezi kujisustain kimaisha kwa sasa hivi, ukiangalia kwa wingi wa hali ya watu walivyo, kwamba watu wengi wana struggle, na ndio maana inapelekea hata ufanisi wa jamii, yani jamii kuwa effective au kufanya kazi kwa ufanisi kidogo tuna lack kwenye sehemu kama ile pale, kwa sababu mimi na mtoto wangu nimempeleka shule, najua kabisa ile shule anayefaulu sana na division 3.
Ndio. Mm. Mm.
Wewe una mwanao umempeleka anayefeli sana na division 2.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi tayari nishamjengea mazingira mabaya yule mtoto wangu, naitegemea ndo atakuwa jamii ya kesho. Umeona? Ningekuwa nina uwezo wa kifedha tayari yule mtoto wangu ningempeleka kwenye sehemu iliyokuwa ni bora zaidi. Yaani fedha ina play two parts. Ni nzuri kwa jamii, pia ni mbaya kwa jamii. Ni nzuri ikitumika kwa mambo mema, ni mbaya ikitumika pia kwa mambo mabaya. Umeona? Lakini changamoto kubwa sana, kabla ya kumpa mtu fedha, tunashauri kwanza kumpa elimu ya kuitumia ile fedha.
Ndio. Mm.
Bana, mfano kama sasa hivi kuna mtu ukimuuliza swali ghafla, bwana ukafanikiwa ukapata milioni 200 utafanya nini? Mwingine anakwambia bwana, mimi nitachanganyikiwa, kwa sababu hajawahi kutegemea kile kitu.
Mm.
Na ndio maana kawaida kabla kufikia stage ile unatakiwa uwaite watu, uwaeleweshe watu bana, elimu namna ya kusave hela, namna ya uwekezaji ukoje, namna ya kutumia elimu ya fedha, ni namna gani unaitumia ile fedha ili isipatikane leo na kesho ikakata.
Mm. Mm. Sawa. Hapo ni kivipi elimu inaweza kusaidia kuifanya jamii kuwa katika maadili mazuri au jamii bora?
Yes, elimu tukiangalia, yani tukizungumzia swala la elimu halimaanishi kwamba kuboresha jamii tu, yani kwa mfano kama elimu ya kishule, no.
Ndio. Mm.
Elimu tunayokusudia hapa ni elimu ya mzazi kwa mtoto, elimu ya mwalimu kwa mwanafunzi, umeona, elimu ya viongozi wetu wa kidini kuja kwetu sisi hapa kama jamii kiujumla.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo bila kuwa na elimu ya kitu fulani huwezi ukajua. Mfano nitakuuliza swali moja tu, sisi hapa okay tuna swali, lakini usipokuwa na elimu ya kujua, je, swala inaswaliwa vipi, tutakuwa tunafanya mazoezi, hamna anayepata ujira wa swala.
Ndio.
Kwa hiyo elimu kwanza ndo kitu naweza nikasema ni amri ya kwanza kwetu sisi hapa ilokuja.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa mfano tukirudi tena kwenye dini tunaambiwa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Mm.
Umeona?
Mm.
Jambo lilosisitizwa sana ni nini? Elimu, elimu, elimu. Elimu ndio inafanya watu wanatoka wapya, elimu inafanya watu wanakuja na fikra mpya, elimu inawapa watu mbinu mpya pia.
Mm.
Kwa hiyo kitu chochote ukiangalia, ukinyima, yani ukitaka kuiangamiza jamii ni vitu viwili tu, yani kuwatia ujinga, umeona, na pili pia kuwasaulisha historia yao.
Mm.
Na hivyo vyote viwili vinatokana na elimu. Na ndio maana watu wengi sana sasa hivi ukiangalia hata jamii yetu ya vijana tumetiwa ujinga, yani kuna fikra fulani unawekewa alafu unasaulishwa tu bana, kusaulishwa unasaulishwa maadili yako.
Mm.
Sasa kuwapa elimu jamii ni kuwaeleza sisi ni akina nani, Watanzania, je, tuna tamaduni za aina gani, mila zetu zikoje, jamani, dini zetu zinataka vipi?
Ndio.
Umeona? Hiyo yote ni elimu. Although kwa mfumo ule pale watu wanakuambia tunaenda tunasikiliza hotuba, tunasikiliza mawaidha. Mawaidha pia ni moja kati ya njia ya elimu.
Mm. Ni vitu gani ambavyo vinaweza kuifanya jamii kuelekea kwenye njia bora?
Inategemea sasa, maana swali lako kidogo hapo ni dogo lakini ni kubwa zaidi yani.
Ndio.
Umeona? Yani
Ndio, ukielezea kwa ufupi.
mimi ninachoshauri kwanza ni kitu kimoja kwanza. Kwanza ukitaka kuipata jamii, unajua hata kisaikolojia ukitaka kuiteka jamii hufocus na wale waliokuwa age kuanzia 50 kwenda juu, wala ufocus na wale kuanzia 30.
Mm. Mm.
Una focus na wale wadogo.
Wadogo.
Yaani wale ndo una input kisaikolojia, unaanza kwa jambo lolote liwe jema liwe baya, unaanza nao.
Mm.
Kwa sasa hivi ukija kutizama mfumo wetu sisi hapo wa elimu mpaka leo hii, yani bado hatujafikia stage kama wenzetu kielimu. Wenzetu wamefikia stage wanaita competence based.
Mm.
Competence based ni kwamba unamfanya mtu aweze kufikiria nje ya box. Umeona?
Ndio.
Hapa tumefikia stage ya kusoma na kujibu kile ulichokisoma bila hata kukielewa saa nyingine.
Mm.
Umeona?
Wenzetu walikopo nje wao wanaangalia zaidi umeelewa vipi ile concept. Kwa hiyo mtoto mdogo, mfano leo na mtoto ana miaka 3 anaanza, siku hizi watoto wanaanza mpaka miaka 2 yani.
Ndio.
Okay, ameanza shule, akishafika miaka 6, miaka 7, akishafika na miaka 10, pale tayari unakuwa ushajua interest ya huyu mtoto ikoje. Okay, huyu mtoto ana interest labda ya udaktari, huyu mtoto ana interest labda ya wanasheria, huyu ana interest labda ya uhasibu. Kwa nini usianze kuemphasize kumpa elimu zaidi ya kile kitu anachokipenda yeye? Umeona? Sasa sisi tumekosea sana yani kwenye stage kama ile pale, unamkuta mtu yuko mpaka form 4 bado hajui au form 6 bado hajui anataka kitu gani maishani.
Ndio.
Yote ni kwa sababu gani? Hatujawapa elimu, yani educational career. Umeona? Yani sorry, career education, yani hatujawaeleza baada ya hapa mtapotoka kwa hizi fani mtazoenda, nafasi za kazi ziko hivi na hivi, nature ya kazi iko hivi. Unaweza kukuta mtu anasomea uinjinia, civil engineering, lakini kumbe yeye hawezi kusimama sehemu iliyokuwa na height kubwa, yani sehemu iliyokuwa kidogo refu zaidi akiangalia naona kizunguzungu. Kwa hiyo kasoma kapata, lakini je, anaweza kuifanyia kazi? Anaweza kufanyia kazi alichokisomea? Umeona?
Ndio. Tukirudi kwenye stage namba 4 ambapo usema fursa kwa usawa wa fursa, ni kivipi inaweza kusaidia kupata jamii bora?
Yes. Okay, ku provide equal opportunities kwa maana ya hapa tunapozungumzia, tunazungumzia katika jinsia mbili, yani wanaume na wanawake.
Ndio.
Umeona? Opportunity ile ile nilokuwa na uwezo nayo mimi hapa, kama kuna mwenzangu wa jinsia nyingine ana uwezo wa kuifanya ile pale, pia naye agewe opportunity ya kuifanya. Yani katika jamii nyingi, samahani naongea hivi, lakini akina mama huwa sana wanawekwa pembeni, hawagewi kile kipaumbele au hawagewi ile priority inayotakiwa. Hatusemi kwamba wao wanapendelewa, lakini wawe na equal opportunity.
Ndio.
Kazi inaweza kufanya mwanaume aifanye, kazi anaweza kufanya mwanamke pia aifanye, yani regardless jinsia. Tukisema age, okay, kuna kazi zingine zina determine na age. Huwezi ukampa mtu kazi ya ualimu afu ukategemea labda na miaka 17, 18, which is impossible. Umeona?
Ndio. Na network ni kivipi na yenyewe?
Networking tuliposema kwamba ni kukusanya community in general, kuweka pamoja, kuanza kuzieleza zile changamoto wanazoziface wao kama jamii. Okay, networking pale mtu anapoanza kueleza challenges, kuna zile ni personal challenges wanazoziface na kuna zile general nani challenges wanazoziface watu kama kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa zile individual unaweza kukuta challenge inayofuata mimi hapa na unaopata watu wengine wanne watano, zote zinalingana au hazilingani, lakini akili ya mmoja ni tofauti na akili ya jamii.
Jamii, ndio.
Kwa hiyo pale kujuana tuna watu, mfano wewe unaweza kuwa na struggle, bwana, mimi nafanya biashara nini, lakini masuala ya kodi mimi sielewi, naona kama yani naonewa au nini. Humo humo kwenye jamii ukampata kuna mtaalamu aliyobobea kwenye masuala ya kodi. Kwa hiyo ni kujuana kwanza, fulani yuko wapi na fulani je, atanisaidia wapi, au je nikikwama nitaenda wapi, kimbilio langu ni wapi?
Ndio. Ndio.
Umeona?
Una kipi cha kuambia jamii kuhusiana na kuboresha jamii bora?
Mimi labda kitu nitachoweza kusema kwamba jamii yoyote ikiwa na mikakati, unajua kuna vitu viwili, kuna ndoto alafu kuna njia za kuziendea ile ndoto. Tukishakuwa kama jamii tuna ndoto fulani ya kufikia kitu fulani, ndoto siku zote haibadiliki, lakini zile njia zile ndo zinabadilika.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo na kuna terminologies mbili, yani kuna watu kuweka nia na kuna watu kuweka azma, yani tunasema kuazimia. Nia ni kufanya kitu kuambatanisha na kile kitendo, ndo tayari ndo nia. Yani unaanza ndo kweli umetia nia.
Ndio.
Kuazimia ni kama ndoto. Umeona? Zile njia unazotumia pale unapoanza kutumia njia ya kwanza kweli ndo umeweka nia. Kwa hiyo tuko kwenye muda tunaweza tukasema hatujapitwa sana, lakini inabidi tukae kwa umakini ili tukitaka kutengeneza jamii bora, umeona, tuwe tuna malengo kwanza yatakuwa na maslahi kwa jamii nzima in total, na pili hata tutapokaa tena chini Hizi process nilizoelezea saba, ukizitizama okay, kuna walioandika process ziko 20, ziko zaidi ya 20, lakini hizi saba ni zile process kuu. Bila hizi saba hatuwezi kufikia kwenye hatua yoyote.
Ndio.
Umeona? Ni hivyo tu.
Sawa. Na tukima process ya sita, rethinking, ni kivipi inasaidia kuboresha jamii bora?
Rethinking, kutafakari tena upya.
Ndio.
Okay, tumeshaazimia, tumesha kuwa empowered, tumeshawezeshwa, tumeshakaa, tumeshakusanyishwa na watu. Tunakaa tena chini tunafikiria, je, yale malengo tulokubaliana nayo tumefikia? Okay, kama tumefikia tunaongeza vipi? Tunaweza kuongeza vipi majukumu? Au katika yale majukumu bwana, sehemu fulani kuna sehemu hizi hapa hizi hatujafanikiwa, tunaweza kujiboresha vipi? Au tunaweza tukatumia mbinu mbadala ipi? Yaani huu ndo muda wa kukaa kwanza kujadili, kufanya, tunaita kufanya analysis.
Ndio.
Umeona, unatizama, je, nilichokifanya kimefikia au hakijafikia lengo? Pale ndo unaweza ukakaa chini ukaanza ukajichorea mpaka hata kwenye karatasi mkaweka, okay, haya ndo tumefanya, haya tumefeli. Tumefeli kwa sababu gani? Pale ndo muda sahihi wa kufanya tunasema mageuzi, yani ukaanza kubadili tena njia unazotumia ili kufikia kwenye lile lengo.
Sawa. Na utetezi, unawezaje kuitetea jamii?
Yes, kuitetea kwa maana kama nilivyosema, yani kuitetea hapa sio kwa maana kuchukua vyombo vya sheria, umeona, kuitetea kwa maana kwenye kila sekta inayohusu jamii kuna sehemu ipo tayari kwa ajili ya kuitumikia jamii.
Ndio.
Kiafya tuna madaktari kwenye jamii, uchumi tuna wahasibu labda au wana uchumi. Kwenye kila fani tunaotaka sisi hapa, masuala ya dini tuna viongozi pande zote mbili.
Ndio.
Umeona? Ule peke yake ni utetezi tosha katika jamii yoyote. Yaani mwanajamii hana sababu ya kusema kama jamii yangu imeshindwa kunisaidia kitu fulani. Kila kitu kinapatikana ndani ya ile ile jamii. Kwa peke yake ni utetezi tosha.
Unafikiri kwa nini serikali ilianzisha idara ya maendeleo ya jamii?
Moja kati ya sababu ya kuanzisha vile ni kwa, yani unajua kukaa chini na kuanza kujitathmini kwanza. Je, tuna changamoto gani? Hizi changamoto zinaweza tukazisolve vipi? Umeona? Kwa hiyo wale wanaokaa na kuanza kufikiria, yani tunawapa mzigo mkubwa wa kukaa kutufikiria akina sisi. Umeona? Ni moja kati ya vigezo vikuu vya kuanzishwa kwa sekta hii hapo, na kadri inapoenda pia nao sasa hivi wako kwenye stage sana ya rethinking, kwa sababu kama serikali tayari isha empower watu, ishafanya swala la awareness kwa watu, umeona?
Ndio.
Stages zote tuko kwenye stage ya nini, ya rethinking. Na hata kuna sehemu zingine pia kwa rethinking tulishavuka. Tuko kwenye nini? Tuko kwenye education. Tunagewa elimu kutoka serikalini, bwana, elimu ya hivi, elimu ya hichi, elimu ya hichi. Kwa hiyo moja kati ya sababu kwamba kuangalia, je, sisi hapa tunakwama wapi? Yaani unapoanza kuweka ile alama ya kuuliza, ile question mark, tayari ni moja kati ya sababu pia kuestablish nani sekta kama ile pale kwenye serikali.
Ndio. Kwa dakika 2 za kutufungia kipindi, una lipi la kuambia Tanzania?
La kuambia kwamba muda upo, tusiangalie tulipopoteza, tuangalie kuanzia sasa hivi tunaweza tukajijengea mikakati gani ya kubadilisha jamii, na penye nia siku zote pana njia, yani tusikate tamaa, kila mmoja anaweza.
Na mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa IQRA Online TV, kwa sasa tumefikia tamati. Ulikuwa nami Taus Rajab, nilikuwa na mgeni wangu ambaye anaitwa Alawy Ally Abdalla, ni Executive
AB Hospital.
Director wa M Hospital. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kufuatilia IQRA Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa elimu.